Ambalo linaweza telemka mda.
Unatoka? Natoka. Na wewe vipi? Ndio unatoka kusuka vinywele vya.
Linaweza chomwa na ndugu,
Umesuka bure? Ndio. Naona nifunge tu za kushindia nyumbani.
rafiki au jamaa, kwani imani ndo
Ama kweli hizi ni za kushindia nyumbani. Aya, kwa heri. Mchamba. Aya, poa, mimi natoka.
tuponza. Usaliti wa mapenzi ya
Wewe. Wewe. Vipi? Washagi. Wedogo.
Na bro.
Jo.
usaliti kwa rafiki ya
Unaona maswala yako niliyokuwa nakwambia huyu nani?
Sasa huyu mimi namjulia wapi bro?
Kila siku nakwambia acheni mambo yenu ya ajabu, ni nani?
Kwa bro mimi usimjui afu ndo wale kila siku mimi nakwambiaga. Wewe unanilaumu mimi, wewe na unachukua vitu unaenda kuuza kwa ajili ya todi. Wewe boya wewe.
Oa.
Wewe. Si unaona pigo kama hizi hapa?
Oa.
Wewe.
Oa. Oa.
Kwa kuna nini mimi mbona sielewi?
Kila siku tunakuta mikojo hapa babu.
Ah, wapi Sikilizeni.
Kumbe ndio unakojoa hapa.
Oya bro, sikia. Hivi kwanza wewe una chochote?
Huyu hana chochote huyu.
Kama mnataka kunibia alafu mimi sielewi.
Unatania mafuta wewe bwege.
Leo sikilizeni basi kwanza, nisikilizeni.
Eh?
Hebu bro. Sasa sikia bro, hii kesi. Tuishi naye, huyu tuishi naye huyu. Tuishi naye.
Twende, twende.
Afu wewe babu. Wewe babu vipi wewe?
Kwani kuna tatizo gani mimi?
Kuleta michezo wewe.
Jamani, ni watu bure sasa. Hapa.
Huyu atakuwa ameondoka au atakuwa ameenda wapi? Na kama kaondoka atakuwa amejiongeza, maana lengo lilikuwa ni kumfukuza. Lakini kama siamini hivi,
Sahau yote tuliyopitia, awe ama ndo shetani
na vitu vyake vyote havipo, huyo atakuwa ameondoka. Kikubwa ni kuachana naye.
Kila siku tunakuta amekojoa hapo.
Nyie. Nini hicho jamani, samahani mwacheni.
Eh? Kila siku tunakuta amekojoa hapo huyu.
Samahani jamani, mwacheni. Hapana jamani, mwacheni.
Oa sister tulia.
Hamna jamani, namjua,
Tulia sister.
Wewe sister tulia, huyu tuamwelekeza maisha ya kweli.
mwacheni jamani. Hapana jamani.
Oa.
Unajua sister sikia. Unajua sister sisikia. Huyu ndo anaharibu maisha ya kweli au sio? Anatuharibia mazingira hapo maskani. Mimi nagombana na familia yangu, vitu vinapotea, inaonekana mimi nimechukua nimeenda kwa namna gani, si unaelewa? Lakini kumbe huyu bwana ndo anakuja anakwala ni zile nini afu anapotea, inaonekana mimi. Ameharibu mazingira pale Kiomboi, amekojoa ile simenti ya gharama mzee, ile Simba ile. Afu zile wewe unaleta tu unamjua, kwa maana yake wewe si ndo unamtuma, si ndio?
Hapana kaka, hapana.
Hapana nini mnajuana?
Hamna, naomba tu msamee tu, msamee tu kaka.
Hapana, huyu tunamharibia. Huyu tunamharibia.
Sikia sister, sisi kila siku pale tunakuta mikojo kila siku.
Jamani.
Alafu sijui ndo anaamka saa 11 kila siku tunakuta hayupo. Leo ndo tumembamba.
Vipi sister?
Hapana, hapana. Kaka, angalieni mlivyomuumiza jamani. Likitokea la kutokea hapa jamani, kaka zangu, naombeni tu samani.
Huyu tumemuumiza, huyu bado anapumua bro. Yaani huyu sikia bro. Huyu tunamaliza naye, tunaishi naye, tunamsomea sheria yake hapa hapa. Tunamaliza tuwapite. Vya unasemaje bro?
Dogo, shakuwa kesi. Shakuwa kesi dogo, tuondoke.
Kesi gani bro, bado anapumua huyu?
Twende.
Bro na wewe vipi na wewe bro unatetea.
Tuondoke.
Ah, huyu anatuharibia maisha.
Moyo ushaumia, yeah. Usaliti wa mapenzi.
Penzi ni tawi ambalo linaweza telemka muda wowote, likikauka linaweza chumwa na ndugu, rafiki au jamaa, kwani imani ndo inatuponza. Ah, yeah. Usaliti wa mapenzi, usaliti kwa rafiki anda, usaliti, usaliti, usaliti unauma haswa kama ukiwa kwako.
Wewe unafanya nini?
Huyo kafuata nini hapa?
Wewe si unaona anaumwa?
Kwa hiyo ndio shirika la msaada.
Nimeamua kumsaidia.
Lakini dada, kaondoka alivyo nikukuta nao siku ile kanitongoza.
Wewe achana na yeye yaliyopita. Subiri kwanza apone.
Kwa kipona nitaondoka.
Sijajua.
Naumia, oh, yeah. Usaliti wa mapenzi, usaliti kwa rafiki anda, usaliti,
Pole.
Asante.
Utapona. Pia jisikie huru. Kuwa na amani. Ngoja nikuletee maji ya kunywa.
Sawa.
Mapenzi ni tawi ambalo
Pole. Utapona. Masa, kamwandalie mgonjwa chakula.
Mimi nikaandaa chakula.
Nenda kamwandalie bwana.
Mimi nimechoka.
Nasema nenda kamwandalie mgonjwa chakula.
inaweza chumwa na ndugu, rafiki au jamaa,
Usijisikie vibaya. Kuwa na amani.
tupoza haswa, yeah. Usaliti wa mapenzi, usaliti kwa rafiki
Martha, nashukuru sana kwa chakula. Asante sana. Peleka tu vyombo jikoni.
Nitoe vyombo, mimi mfanyakazi wako.
Martha, kwani mimi na wewe tuna ugomvi gani? Ulishawahi kuona mimi nimekaa jikoni? Sawa. Basi naomba unisaidie. Nakuomba peleka vyombo.
Siku nyingine utapeleka mwenyewe.
Wilaya basi inatosha, moyo ushaumia. Usaliti
Kwa kweli namshukuru Mungu. Nahisi kamkono sasa kanaenda kulikava. Yale maumivu yanapungua, yanapotea kabisa.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kama unaendelea vizuri. Vipi? Masa amekupatia chakula? Maana nilitoka kidogo.
Martha alinipatia chakula. Nimekula, nimeshiba, nimepumzika. Nawashukuru kwa kweli.
Nafurahi kusikia kwa umepata chakula na umekula umeshiba. So, jambo jema. Kunywa juisi.
Wewe haunywi?
Hapana, mimi nishakunywa. So, nimekuletea na wewe.
Kama kutakuwa kuna kitu chochote labda.
Jamani. Jamani. Kwa unataka kuniambia kwamba uniamini?
Amna, nakuamini kwa sababu umeniokoa kwenye hatari ndio uje kunimaliza kwenye juisi? Haiwezekani, nakuamini.
Basi, nafurahi kusikia hivyo. Endelea kunywa sasa juisi yako.
Mapenzi ni tawi ambalo linaweza telemka muda wote likikauka. Linaweza chumwa na ndugu, rafiki au jamaa, kwani imani ndo inatuponza haswa. Yeah. Usaliti wa mapenzi, usaliti.
Martha, mbona unaniangalia hivyo?
Unataka nikuangalie aje?
Kwani mimi na wewe tuna ugomvi Martha?
Tuna ugomvi hatuna ugomvi haikuhusu.
Kwa kweli hayo maisha mimi binafsi sijayazoea. La kwanza, mimi ni mwanaume alafu wewe mwanamke. Na tunaweza tukasaidiana kama binadamu. Unavyofikiria wewe hayo maisha. Lakini okay.
Kwa hiyo ulilazimishwa na mtu kuja hapa? Si uondoke kama huwezi kukaa hapa.
Kwa hiyo wewe inakuuma sana mimi kuwepo hapa.
Inaniuma iniume, ifanye yanayokuhusu.
Martha, maisha yako hivyo dadangu. Lakini okay.
Vipi? Unaendeleaje na mkono wako?
Kwa kweli sasa hivi mkono wangu mimi naona uko sawa. Kama maumivu yote yameshakata. Na naendelea vizuri kwa kweli.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kama unaendelea vizuri. Sasa unaonaje tukilitoa ili kusudi unyoshe mkono at least upate patepo mazoezi?
Sio mbaya kwa sababu kiukweli sisikii kabisa maumivu. Kwa hiyo hata tukiitoa ni jambo zuri tu pia.
Basi sawa.
Kwani umesahau yote tuliyopitia? Homa ndo shetani kakupitia. Again, wewe laya basi natosha.
Sasa kuna sehemu nataka tuende.
Sasa hivi wapi?
Kwani uniamini?
Kwa nini sikuamini?
Basi Sawa. Ngoja nimwage Masa kusudi tuweze kuondoka.
Okay, sawa.
Sawa.
Masa.
We Masa. We Masa. We Masa. Njoo.
Be.
Sasa si tunatoka. Kuwa makini. Maana tunakuacha mwenyewe. Sawa baba. Hebu situbakizie chakula.
Dada.
Ado.
Hivyo kalevi kanaondoka lini?
Kwani shida yako ni nini?
Sikaondoke, sikameshapona.
Wewe ulikuwa unahitaji shemeji?
Ndo mlevi yule ndo awe shemeji.
Hivi leo wewe una matatizo gani Masa?
Yaani katika kuzunguka kote huko umeenda kuangukia kwa huyo mlevi.
Ndo nishampenda. Wewe unataka aondoka aondoka. Amekubana nini humu ndani?
Nimemchoka.
Ni wewe bwana. Mimi bado sijamchoka.
Usaliti wa mapenzi, usaliti wa rafiki.
Hebu sikilizia wewe sister, hebu ngoja kwanza. Sikilizia na kucheki familia. Oa sister, mwizi wetu yuko wapi?
Alafu ndo nyewe mlikuwa mkimpiga siku zile, nimekukumbuka.
Sio tulikuwa tukimpiga yule mwizi wetu, sisi tulikuwa tunamsomea sheria pale. Wewe mwisho wa siku akuja unamtetea, sijui mnatumana, sijui vipi.
Kwa hiyo ulitaka niungane na nyie, hamuoni kwamba mlikuwa mnataka kuua pale? Na je, mngeua ingekuwaje?
Yule mtu alikuwa anafanya maajabu pale maskani, yeye anakuja anakwala, alafu mwisho wa siku inaonekana mimi muni, oh, yule kanigombanisha na familia yangu ujue.
Alafu yule mnamsingizia kusema mwizi, sio mwizi, yule ni mlevi tu, lakini kwenye kuiba huo uongo.
Sio mwizi wapi? Alafu mimi nilitegemea wewe utakuja pale utatupa support nini, tunamaliza mtaa unakuwa huru. Wale ndio wanatusumbua usiku, yani wale watulali kwa ajili yao. Mwisho wa siku inaonekana sio hauni nini fresh, yani ndio tunaishi na zile mali, si ndio?
Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi niungane na nyie, hamuoni kwamba mlikuwa mnataka kuua? Na je, mngeua pale?
Sasa yule ana faida gani na wewe unamjua yule?
Hebu acha hizo.
Yule si mwizi yule, yule mwizi.
Yule sio mwizi bwana, mimi namjua, sio mwizi.
Ah, wewe unamtetea au sio? Sasa wewe fanya hivi fresh, wewe unamtetea? Hii imeisha hivyo. Ila mwambie hii haijaisha paka ishe. Tulimsomea kodi kidogo. Sasa nikutane ni mama zake ama zangu, kinda ponda hivyo yani. Namsomea sheria yani, aelewe. Kwa sababu yule mimi ameniharibia familia, ameniharibia pale maskani ujue. Amenigombanisha mimi na ndugu. Mimi naonekana zile namna gani kwa ajili yake. Hivyo yani wewe mpelekee hiyo kodi, mwambie. Tamsomea sheria.
Habari, huyu wanamwita Ndobo ya P, ni mganga wa tiba asili, anapatikana Misungwi, Mwanza, karibu na stendi ya mabasi. Anatibu magonjwa yafuatayo: stroke, kisukari, miguu kuvimba, UTI sugu, matatizo ya uzazi na kadhalika. Anakaribisha sana. Anapatikana kwa namba zifuatazo: 07 53 51 97 91 au 06 87 18 26 82. Karibuni sana Misungwi Mwanza kwa Ndobo ya P, mganga tiba asili. Asante.